Mtoto wa Ajabu episode ya 43 ni ya moto sana. Kama bado haujaiangalia, hebu nenda pale mjini YouTube, tafuta channel ya New Baby Supu TV, halafu search maneno haya hapa. Mtoto wa Ajabu episode ya 43, utakwenda kuona unyama ambao uko humo ndani. Sasa naomba niweze kukuchambulia sasa, baada ya kukwambia kile ambacho kimejiri kule New Baby Supu TV, nenda kaone mwenyewe episode ya 43 ni ya moto. Sasa nafikiri kwamba mtu wa kumzungumzia zaidi sio mwingine zaidi ya Kindege ambaye anawachanganya watu wengi. Naamini kwamba hii sini mtakuwa mmeishuhudia kule New Baby Supu TV wakati mna enjoy kuitazama episode ya 43 ya Mtoto wa Ajabu. Sasa nafikiri kwamba utakuwa ni wakati ambao kile ambacho tulikishuhudia kule New Baby Supu TV episode ya 43 ni vema kama tutakijadili hapa wote kwa pamoja kupitia comment, mtaniambia kuhusiana na hiki ninachokwenda kukichambua leo. Sasa nafikiri kwamba kuna kitu ambacho Kindege amekikosea hapa, ni kwamba Kindege alishaambiwa tayari na Jeni ya kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa naye makini kwa wakati huu sio mwingine zaidi ya mwalimu wake na Baby Supu, I mean Leticia. Sasa aliambiwa kwamba anatakiwa afanye jambo lolote lile kuhakikisha kwamba anamtendea ubaya Leticia, lakini kitu alichokikosea ni kwamba amemuonesha Leticia kwamba yeye ni mtu mbaya, kitu ambacho kitamfanya Leticia aanze kujichunga ama aanze kuwa makini na Kindege. Unajua amekosea wapi? Nafikiri kwamba mtakuwa mlishuhudia kule New Baby Supu TV wakati ambao waliongea vizuri kweli, alipretend kuwa mtu mwema kwa Baby Supu, aliongea vizuri na Leticia, lakini baada ya Kindege kumwambia Baby Supu aende akapate msosi ama amwambie Happy ampatie msosi, basi hapo makosa ndipo yalipoanza kufanyika pale tu alipombadilikia Leticia na kumuuliza kwamba ameingiaje ingiaje humu ndani bila kuwa na ruhusa yoyote ile. Sasa hapo ndipo alipokosea, kwa sababu alionyesha kwamba yeye ni mtu wa aina gani, yani alionyesha tabia yake mbele ya Leticia. Na siku zote kuna kamsemo ambako kanasema kwamba ukitaka kumpiga adui yako vizuri jifanye rafiki yake. So hapo Kindege alitakiwa afanye urafiki pamoja na Leticia ili baadaye asije kuhangaika. Sasa like, comment, share video hii, lakini kikubwa usisahau kusubscribe kabisa. Sasa kama nilivyoweza kukuambia, nafikiri kwamba kabla hatujaanza kuchambua sini hii hapa ambayo nafikiri kwamba wengi waliifurahia na ilikuwa ni moja kati ya sini ndefu. Kama hukuitazama basi nenda kule New Baby Supu TV ukaitazame kwa umakini ili uje hapa tujadili wote kwa pamoja kuhusiana na mazungumzo dhidi ya mjomba wake na Mr. Kanoni pamoja na Kanoni mwenyewe kuhusiana na swala la talaka between Mr. Kanoni pamoja na Farida. Sasa tuache kidogo, alafu nikukumbushe kuhusiana na Kindege pamoja na Leticia, ugomvi wao utakwenda kuwaje episodi zinazofuata, I mean 44 au 45. Sasa ili tusichanganye, ni vema tukachambua kuhusiana na hicho kinachoendelea kati ya Kindege na Leticia. Hapo mbele kidogo nitakuja kukuchambulia vizuri, lakini sasa hivi tuzungumzie kuhusiana na Farida alichokizungumza kwamba hawezi kumleta mama yake kwa sababu ni mgonjwa, eti atoke kule aje kusikiliza ujinga wa Kanoni kwamba anataka asaini talaka. Sasa kikubwa ni kwamba mimi naona Farida hakuna kitu anachotakiwa kukifanya sasa hivi zaidi ya kusaini talaka. So mimi ninaungana na Mr. Kanoni kutaka Farida asaini talaka kwa sababu ameshaharibu mwenyewe. Mwanzoni alianza vizuri, alisema kwamba atafanya jambo lolote lile ahakikishe kwamba mume wake anamuelewa. Sasa plani yake na Mr. Kichinjile iligonga mwamba kwa sababu Mr. Kanoni hajaelewa kitu chochote kile, badala yake alizidi kumchukia Farida, na wote tumekuwa mashahidi kwamba Farida sasa hivi ameshaanza kujenga kauhusiano na Mr. Kichinjile, yani ameshaanza kumpendapenda Mr. Kichinjile, japokuwa bado hajaliweka wazi hilo, ila sisi tunaona kupitia screen. Sasa mimi ninachokiona ni vema kama Farida asaini hiyo talaka ili kuepusha mambo mengine. Sasa atakapo saini ndipo sasa tutakapojua kwamba Mr. Kanoni ataishia wapi. Sasa like, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Sasa hapo mbele tena nitakwenda kukuambia kuhusiana na Mr. Kanoni pamoja na Tami, jinsi ambavyo watakwenda kuingia kwenye mahusiano serious au watakwenda kutengana kutokana na hiki kitakachokwenda kutokea mbele. Sasa utulie kidogo, tuzungumzie kuhusiana na hili shababi li Mr. Sebastian, the way ambavyo limekwenda kutu surprise wengi kupitia miujiza ama kupitia nguvu alizonazo Sebastian. Nafikiri kwamba kuna namna Sofia na Jenny wanatakiwa kufahamu kwamba huyu mtu kama wanavyotaka kwamba wanataka kumcontrol ama kama wanavyohisi kwamba wameshamcontrol, bado hawajamcontrol kabisa, kwa sababu ana uwezo Wa kufanya mambo yake. Yes, wote tulishuhudia alimfuata adui yake aliyesababisha yeye aende jela, lakini pia tulishuhudia alivyolambwa kibao na bosi wake, I mean Sofia, wakati ambao alifanya kinyume na makubaliano yao. Lakini wote tuliona jinsi ambavyo Sebastian ana amri, yani ana sauti kama mwanaume, pamoja na kwamba hapo alipo yuko chini ya umiliki wa Sofia pamoja na Jeni, lakini bado anajitambua. Hiki ni kitu ambacho kinanipa wasiwasi kwamba atashindwa kufanikiwa ile plani yake ya kuwaua Kindege pamoja na Baby Supu, kwa sababu huyu mtu inaonekana bado nguvu zake ziko chini. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Wote tulishuhudia jinsi ambavyo Sofia aliweza kumlamba kibao na mwamba hakufanya kitu chochote kile. Sasa siku zote mtu mwenye nguvu anakuwa ni heartless, yani anakuwa na limoyo lisilokuwa na chembe ya huruma. Lakini hebu muangalie Sebastian, namna ya uongeaji wake tu anaonekana kabisa kwamba huyu mtu kuna vitu amemisi. Yani kiufupi ni kwamba akikutana na Baby Supu, I am sure ataliwa kichwa, yani atakutana na kipigo kizito kutoka kwa Baby Supu, kwa sababu bado, yani bado sana nguvu zake ni za chini mno. Yes, I believe that. Now let's see ni kwa namna gani Kindege pamoja na Sofia watakwenda kuingia vita kali episodi zinazofuata, kwa sababu tayari Kindege ameagiziwa lishababi li Mr. Sebastian na limesema kabisa kwamba muda wowote linawafanyia kitu kikubwa. Sasa like, comment, share, subscribe video hii, halafu baadaye nije nikwambie ni kipi ambacho wanatakiwa kukifanya Kindege pamoja na Baby Supu. Nafikiri kwamba kwa muda kama huu ambao wanawindwa na Sofia pamoja na Jeni, ilikuwa ni vema kama Kindege angepewa taarifa na Baby Supu ya kwamba mama, sasa hivi unatakiwa unisikilize mimi kila ninachoongea, la si ya hivyo unakwenda kupoteza maisha yako. Mimi sioni kama kuna haja ya Baby Supu kuendelea kuficha nguvu zake, kwa sababu muda umepita ni mwingi na bado Sofia pamoja na Jeni wanazidi kuandaa mipango ya kuhakikisha kwamba wanamuua Kindege. Lakini Kindege alijui hilo, yeye anachokifikiria sasa hivi ni kumsikiliza Jeni kuhusiana na namna ambavyo ataweza kumshambulia Leticia badala ya kufanya kitu ambacho kitamfanya yeye aweze kuepuka na hawa wachawi. Yes, kitu nilichokuambia pale mwanzoni ni kwamba ningeomba sasa hivi Baby Supu tu angemwambia ukweli Kindege ya kwamba bwana, mimi sio mtoto wa kawaida kabisa. Yaani kifupi mimi ni mtoto wa maajabu na sio binadamu wa kawaida kama unavyofikiria. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukulinda wewe, kwa sababu huyo unayemuita ndugu yako Jeni pamoja na Sofia ndo watu ambao wanataka kukuua. Yes, nafikiri kwamba itakuwa ni vema, huenda hili likawa ni moja kati ya jambo linaloweza kumfanya Kindege aweze kubadilika, aache kabisa kufanya ile roho mbaya yake anayoionyesha kwa Happy na Baby Supu humu ndani. Lakini pia nafikiri kuna mengi ambayo umejifunza. Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimejifunza ni kwamba binadamu tunatakiwa tuishi kwa upendo na sio kama